Ulitegemea kwangu mimi hapo umefika. Kama ulitegemea kwa Zena na Msondo huyo kasharudi.
Msondo?
Acheze huko.
Du, sio poa. Ila mwanzo mzuri. We lazima nife na wewe. Huu mwaka ni wangu.
Shoga yangu.
Eh,
Vipi?
poa.
Karibu.
Asante shoga yangu, nakuona unaoshaosha vyombo hapo. Asante. Asante shoga yangu. Kaa.
Niambie.
Nakuona mwenyewe.
Niambie.
Shoga yangu, nakuona sasa hivi unanawiri, unapendeza kama hivyo. Au ushapata bwana mpya?
Na jijini hapa anitake nani mpaka wewe bwana wa pili? Mungu nimekuona kisimani mpaka leo hujaja kunitembelea, ndo nakuona leo tena. Mbona siku mbili tatu sijakuona hapa nyumbani?
Si unamjua tena mama yule akianza kuongea sana pale, akianza tuachane naye shoga yangu. Kupita pita zangu huko shoga yangu, kasema subiri niende kwa shoga yangu. Nikaenda huko shoga yangu kakutana huko vitu nisivyoelewa. Ila subiri na yangu pombea,
Vitu gani hivyo? Upo wanataka niujue.
Au si nikwambie, si nikwambie. Kwa maana wewe shoga yangu nakwambia. Shoga yangu, sio Msondo karudi kwa shangazi yake.
Msondo?
Kwa hiyo umjui Msondo? Umjui?
Huyu huyu?
Eh? Shoga yangu mimi naenda. Nishakupata taarifa. Kwa hiyo.
Ni mapenzi yako wewe, sijiwezi. Na kesha nasali sana, usiku silali, na kuombea dua akupe uhai, mana mimi nawe.
Mama. Mama. We mama.
Nani?
Shikamoo mama.
Ulikuwa wapi?
Mama. Hata kukaa tujakaa unaanza kuniuliza nilikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Mama, tukae kwanza basi tuongee.
Asma, wewe ni mtoto wa kike. Una miezi 3 haupo hapa nyumbani. Ulikuwa wapi?
Nisamee.
Ndivyo nilivyokufundisha hivyo mimi mamako?
Hapana mama.
Sasa kwa nini unapenda kunizalilisha?
Nisamee.
Sipendi hiyo tabia yako. Sijakufundisha hivyo Asma.
Sawa mama.
Ulikuwa wapi?
Ni mapenzi yako wewe, sijiwezi. Na kesha nasali sana, usiku silali, na kuombea dua akupe uhai, mana mimi nawe.
Mama, nawezaje kuishi mimi bila ndugu zangu? Kumbuka na mimi ni binadamu. Mama, Adija na miezi 6 sasa haonekani. Kaka Msondo naye nimeenda huko nimemtafuta, nimemtafuta na kumtafuta, sijamuona.
Una moyo gani mama wa kukaa hapa hali ya kuwa watoto hawaonekani? Nawezaje sasa mimi kuendelea kukaa hapa wakati wao siwaoni?
Ni moyo chungu sana kuliko mimi eh?
Hapana mama, lakini kumbuka na wale ni binadamu.
Na mimi ni wanangu, yeye ni familia yangu. Sasa sikiliza. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, wewe na kaka yako Msondo sitaki kuwaona hapa nyumbani kwangu.
Penzi kama kidani kifuani nilokuchomeka, achana na wasokonyoko majirani wenye heka heka, tena wanakuita hani, oh, penzi kuliteka, wambie mi siwezekani, nimetulia na deka deka. Mimi nawe kwa penzi letu hatutoachana. Mimi nawe yani kufa na kuzikana. Mimi nawe
Wewe na kakako Msondo sitaki kuwaona nyumbani kwangu. Toka.
Mama, nitaenda wapi sasa?
Toka bwana.
Naomba unisamehe mamangu, mimi nitaenda wapi?
Toka nyumbani kwangu.
nakesha na sali sana usiku silali, na kuombea dua akupe uhai mana mimi na
Msondo.
Oh, Zena. Mambo safi.
Vipi? Sasa ulipotelea wapi?
Mimi nipo.
Uliondoka bila kuniaga. Ulipotelea.
Mimi nadhani kama
Mimi nahisi huna kumbukumbu vizuri. Maana ni miaka 3 sasa. Sidhani kama unaweza ukakumbuka, ila nilikuaga.
Mbona sikumbuki?
Ah, sawa. Ila nimerudi. Of course na changamoto nyingi na kubwa mno.
Changamoto gani?
Ni kuhusiana na Hadija.
Tafanyaje tena?
Hadija amepotea na amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Tangu alipokuja Dar es Salaam, amekaa kwangu ni wiki tu. Kilichonikuta kupitia yeye, yani nashindwa hata nikwambie nini. Siko kwenye mudi kabisa. Mimi nikuombe tu kitu Zena. Nenda nyumbani. Nikipata muda nitakuja kukuona.
Hakuna shida.
Sawa. Kuwa na amani, sawa eh?
Ah, hamna shida. Nimekuja kuangalia kibanda chetu bana.
Nakiona kipo cha kilivyokaa kama mara ng'ombe.
Haya sawa.
Tupo sale sale, tupo sale sale, tupo sale sale, tupo sale sale. Penzi kama kida
Nimesema ondoka. Usikii? Toka nyumbani kwangu. Mbona usikii? Shenzi wewe. Juu mpoje? Hata sasa hamna hata adabu. Pumbavu mkubwa.
na kesha na sali sana usiku silali, na kuombea dua akupe uhai mana.
Anko. Ah, nimekuja mjomba bwana.
Ah, mjomba umerudi?
Nimekuja mjomba wangu.
Ngoja nitoke.
Haya.
Ah, mjomba.
Eh bwana.
Habari ya saizi mzee?
Salama mjomba, shikamoo.
Vipi hali mzee?
Safi.
Kama kawaida baba?
Kama kawaida mjomba.
Ah, ese mjomba. Ah, karibu bwana tukae.
Haya, asante.
Karibu bwana. Ah, ese mjomba. Mjomba miaka mingi.
Ah, ndio hivyo bwana anko.
Ndio. Habari ya siku nyingi sana.
Bwana nashukuru Mungu mjomba wangu.
Mjomba ulikuwa umepotelea wapi?
Mjomba, mihangaiko tu Dar es Salaam bwana.
Ndio.
Eh.
Ah, si karibu sana bwana mjomba.
Aya, nashukuru bwana, nimefika mjomba wangu.
Ndio. Mjomba, karibu sana nyumbani.
Naam mjomba. Nimefika.
Sasa kuhusu mjomba nani mdogo wako Hadija iko vipi?
Mjomba,
Naam.
kuhusiana na Hadija bwana, bado swala ni gumu sana.
Ndio.
Kwa sababu mimi nimemtafuta sana. Na nimepata shida sana wakati wa kumtafuta Hadija mjomba. Imefika kipindi yani mpaka najuta mjomba, kwa nini nilimchukua Hadija kwenda naye Dar es Salaam. Najuta kabisa. Mjomba, mimi hadi kwa waganga nimefika.
Wewe umemchukua mtoto mdogo wako, si ndio bwana mjomba?
Ndio.
Umemchukua na umeenda naye kuishi naye kule, si ndio mjomba? Lakini sasa kakupotea, inatakiwa umtafute.
Mjomba, tatizo liko kwa shangazi mama Asma. Yaani shangazi mimi hataki kuniona kabisa.
Hataki kukuona kwa sababu umempoteza mtoto.
Hivi mjomba, unahisi kwamba mimi naweza nikamchukua Hadija ili nimpoteze?
Hapana, hujaweza kumpoteza, lakini sasa sehemu alipoenda wewe unajua.
Ndio maana namtafuta mjomba.
Na ndio maana nimekwambia hivi, mtafute ili umuone anapokaa wapi. Bwana huyo hapa Hadija.
Sawa. Changamoto kubwa pia inakuja ni pale nyumbani ambapo mimi naishi. Mjomba, ile nyumba hey, yaani usiku kama mchana. Yaani mchana kama usiku. Nyumba haina amani kabisa. Nikikwambia wewe ukakae, mjomba, nikikwambia wewe ukakae, yani usiku mmoja, yani hutofika kwenye ile nyumba hadi unakufa. Hufiki kabisa. Ila mimi ninachoshukuru Mungu ni kwamba sijakata tamaa bado kumtafuta Hadija.
Endelea kumtafuta. Na ushauri wangu ndo mimi mkubwa huo, endelea kumtafuta mjomba, endelea kumtafuta yule dada. Sawa? Endelea kumtafuta, ukimpata utakuja kunipa taarifa hata mimi mjomba wako. Bwana mjomba, nimempata yuko sehemu fulani. Kama kaolewa tunajua. Kama yuko anaendelea kufanya kazi tunamjua. Sijui umenielewa mjomba?
Mimi nimekuelewa.
Haya, sawa.
Mimi kesho naondoka.
Unaenda nyumbani.
Naenda Dar es Salaam.
Ndio. Ila kabla ya kuondoka, nenda kaangalia ile nyumba. Ile nyumba itadondoka saa yoyote na wakati wote. Sasa mjomba, bila kuikagua huwezi kuangalia. Sasa unatakiwa kwamba uiangalie ile nyumba. Sawa mjomba?
Sawa mjomba. Mimi nimekuelewa.
Ndio.
Na nitafika.
Sawa.
Haya mjomba, mimi acha nitoke nikuache.
Haya, asante mjomba, ila nakuambia mjomba, ndo hayo niliyokuambia mjomba wangu.
Haya, hamna.
Haya.
Asante.